Huduma za vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Meshak Jackson Zilakwega ametoa rai kwa wazazi na walezi kuwapatia malezi bora watoto katika misingi imara ya kiroho na kimwili. Amesema hayo katika ibada maalum ya uhitimishwaji wa mafunzo na uvishwaji pini na nishani kwa wavumbuzi na watafuta njia yaliyofanyika katika shule ya MAPS jijini Mbeya.
Tulikuwa na watoto wasiopungua 97 wakiwemo watafuta njia na wavumbuzi ambao kwa kweli wamefunzwa vizuri katika shule hii yetu ya msingi ya MAPS Mbeya Adventist Primary School. Watoto hawa kutokana na yale waliojifunza, kwa kweli tunaamini kabisa kwamba hawa ni miche ambayo tukiipandikiza tuna hakika itatoa matunda yaliyo mazuri. Kupitia tukio hili limehamasisha na litakuwa ni chachu kwa watoto wale ambao walikuwa huenda wanachukulia mafunzo kama haya kama ni kitu tu cha kupita, lakini sasa imeweka hamasa na tunaamini kwamba kutakuwa na mwitikio mkubwa kwa watoto kupenda kujifunza mafunzo haya, hasa baada ya kuona wenzao wakitunukiwa vyeti, wakitunukiwa pini na nishani na tuzo ambazo wamezifanyia kazi. Na ninawashukuru sana na niushukuru uongozi wa shule yetu ya MAPS ambao umeweza kusimamia zoezi hili ukishirikiana na walimu ambao pia miongoni mwa walimu hawa walio wengi ni master guides ambao wameweza kuandaa kundi hili.
Aidha, akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa shule ya MAPS amesema elimu waliyopatiwa ni ya muhimu katika ukuaji wa mtoto ili kumjenga kuwa raia mwema katika jamii.
Kumekuwa na tukio kubwa la uvishaji kwa watoto wetu wavumbuzi, lakini pia watoto wa Pathfinder, na ninashukuru Mungu kwamba watoto hawa wamefundishwa vizuri na wameshika vizuri mafundisho waliofundishwa, na hatimaye leo wameweza kuhitimu mafunzo yao. Watoto hawa wamepata elimu hii ya kiroho ambayo ni muhimu sana katika ukuaji wao. Elimu ya Kiadventista inaamini katika ukuaji wenye ulinganifu sawia, kwamba mtoto anapaswa akue kiakili, akue kimwili, akue kiroho. Na kazi iliyofanyika leo ni ukuaji wa kiroho wa watoto wanapohitimu mafunzo katika nishani mbalimbali na kupata pini zao. Hiyo inaonyesha kwamba wamefikia hatua fulani ya ujuzi, hatua ambayo inaweza kuwasaidia kuishi vizuri na binadamu wenzao kiroho, lakini pia kuwafundisha binadamu wenzao neno la Mungu, na hivyo basi kuwa raia wema katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla, na mwisho kabisa kuwa raia wa ufalme wa mbinguni.
Walimu waliofanikisha mafunzo hayo pamoja na wahitimu nao wamezungumza na kutoa shukrani kwa hatua hiyo waliofikia na kutoa rai kwa wazazi kuona umuhimu wa kuwapeleka watoto wao katika shule zenye maadili ya Kiadventista.
Tukio la leo limekuwa tukio kubwa sana, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tukio hili limekuwa la manufaa makubwa. Watoto wetu wengi wamefaulu, japokuwa low vision ni wachache kwa sababu ya gharama za uagizaji vifaa, wazazi wameshindwa ku afford hizo gharama, lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba programu imekuwa ya pekee.
Ni mojawapo wa makamanda katika kikosi kilichotengenezwa katika shule ya msingi Mbeya Adventist Primary School, na wasii walimu msisite kuleta watoto wenu katika shule. Wanafunzi wakiletwa katika shule za Sabato wanapewa malezi yaliyo sahihi kidunia na pia kiufalme, na pia wanaandaliwa kurithi ufalme wa Mungu ambao unakuja hivi punde.
Sherehe za uvishwaji wa pini na uhitimishwaji wa mafunzo haya zimefanyika katika shule ya Mbeya Adventist Pre and Primary School iliyoko jijini Mbeya.